Natamani ungepajua. Yaani mimi natamani ungepajua kwa sababu yaani kwanza kile kijumba ni kidogo, alafu pale mbele kuna mahema kibao hivi. Yaani ungepajua yani. Unajua yani
Ni wapi hapo dingi?
mbele kuna kamti fulani hivi. Umeshapasoma?
Ni kwa mzee hapa pembeni hapa Fiade tulikuwa tunapandaga hivi hapa karibia na huu mzee kamishna alikuwaga hapo hiyo.
Achana huyo mzee kamishna. Pale nje unakutana na mzee mmoja hivi ana mandevu hivi. Yaani huko kwenye mandevu huko ana mamvi hivi. Mfupi fulani anaongea.
Hapo nje kuna jamaa wanapiga piga mbisho za nani za ufundi gereji au hamna.
Sio fundi gereji. Yaani pale ukitoka tu pale nje wanakatakata mapira hayo wanatengeneza viatu hivi wanaita sakanyoka, sijui sakanyoka.
Si hapo.
Pale pale nje.
Oya, ni wapi ase dingi hapo? Mimi mbona sipaelewi ase. Mbona unanichanganya?
Hapo kati, yaani pale ukitoka nje kuna shamba la mikonge. Ukiangalia hivi pembeni wamepanda panda mizabibu.
Kuna issue gani sasa mimi hata kama sijapajua kuna issue gani?
Yaani upajue kwanza kwa sababu kuna pale mbele kuna simtenki. Wameweka simtenki wanafuga na nyoka.
Ase dingi unaniambia hiyo sehemu au uniambie?
Hiyo sehemu maana yake ni kwamba walichokifanya wao kwa sababu ya situation